Kamati pendekezwa. Kamati ya ufundi na vijana maendeleo ya wanawake. Namba 1, Michael Washa ambaye atakuwa ni mwenyekiti. Namba 2, Robert Steven ambaye pia ni katibu wa riadha Arusha. Namba 3 atakuwa ni Christina Panga, maendeleo ya wanawake. Lakini namba 4 atakuwa Muhidini Masunzu, ni mjumbe yeye kutoka Zanzibar. Kuna Alfado Shahanga mjumbe, kuna Dr. Hamadi Nde mjumbe, kuna Luiza Johni mjumbe na kuna Felix Chunga mjumbe. Kamati ya fedha na mipango, kuna namba 1 William Kalage mwenyekiti, namba 2 Advocate Jackson Ndaweka katibu, Morris Okinda mjumbe na mipango, Juliana Mwansuva mjumbe, Kanali mstaafu Juma Ikangaa mjumbe. Kamati ya masoko na mawasiliano, kuna William Kalage mwenyekiti, Advocate Jackson Ndaweka katibu, Luiza John mjumbe mawasiliano, Gabriel Nderumaki mkurugenzi TBC mjumbe, Nsoro Mrozi meneja kanda NMB mjumbe. Hiyo kamati na watu wengi kidogo ya kamati ya masoko. Tunaendelea. Kuna Jadi Ngwale meneja masoko CRDB mjumbe. Kuna Thabit Kandoro CO Princess Gate School mjumbe. Kuna Kiaruzi Ibrahim consultant mjumbe. Kuna Fort Nyirenda meneja mahusiano SBL mjumbe. Lakini kuna Tulo Chambo mhariri mtendaji mjumbe na mitandao ya kijamii. Pia kuna Tina Koroso, huyu ni mkurugenzi michezo Azam Media Limited mjumbe mtangazaji. Kuna pia Wasiwasi Mwabulambo Azam Media mjumbe. Tunakuja namba 4 ambayo ni kamati ya nidhamu. Katika kamati zetu lazima pawepo na kamati ya nidhamu kwa watu ambao wanashughulikia nidhamu. Kamati ya nidhamu inawakilishwa na watu watano. Advocate Baraka Surus mwenyekiti, Catherine Nyamko katibu, Allen Alex mjumbe, Gida Misishahanga mjumbe, Marcelina Gwandu mjumbe. Hiyo ni kamati ya nidhamu. Kuna kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa inaundwa na watu wafuatao. Kuna Advocate Fortunatus Muhalira mwenyekiti, kuna Shabani Hiki mjumbe, Safari Hingi mwenyekiti Manyara ambaye ni mjumbe. Kuna Mwenyemi Masatu mwenyekiti Lindi. Ninaposema mwenyekiti Lindi, huyu ni mwenyekiti wa riadha mkoa wa Lindi, ni mjumbe. Kuna Peter Simwimba mwenyekiti Songwe, ni mjumbe. Kuna Faustini Musa Starehe mjumbe. Hiyo ndio kamati ya rufaa.
Lakini pia tuna kamati ya sayansi na tiba. Kamati ya sayansi na tiba inawakilishwa na watu wafuatao ambao ni Dr. Cosmas Kapinga mwenyekiti, Dr. Christina Lwambano katibu, Dr. Abdalhakim Cosmas Chasama mjumbe kutoka Zanzibar, Dr. James Kemuhe mjumbe. Pia kuna Dr. Keria Yubi naye ni mjumbe. Hiyo ndiyo kamati ya sayansi na tiba. Kamati ya marekebisho ya katiba. Kamati hii ndiyo ni tegemeo kwetu kwamba katiba yetu sasa tutegemee kwamba inaenda kuboreshwa zaidi na watu hawa ambao nitawataja. Kuna Advocate Farida Jawewa ni mwenyekiti. Kuna William Gidabdai katibu. Kuna Kanali mstaafu Juma Ikangaa mjumbe. Kuna Allen Alex mjumbe. Kuna Mariam Saidi, huyu ni mjumbe kutoka kamisheni ya wachezaji, naye ni mjumbe. Kuna Charles Maguzu, huyu anatoka serikalini BMT, ni mjumbe. Kuna Boniface Fortunatus Tamba, naye ni mjumbe. Kuna Angrinus Likwembe, mwenyekiti wa riadha Morogoro, naye ni mjumbe. Kuna Robert John Steven, naye ni mjumbe. Kuna Alphonse Felix Simbu, naye ni mjumbe. Kwa hiyo hii ndiyo kamati ya marekebisho ya katiba ambayo sasa tunategemea kwamba iweze kuanza kazi mara moja kwa ajili ya kuboresha katiba yetu ya Shirikisho la Riadha Tanzania ili iweze kukaa katika ubora wake na kukidhi matakwa ya wadau wa mchezo huo. Kwa hiyo kamati hii ina jukumu kubwa sana kupitia katiba tangulizi ili kuweza sasa kurekebisha vipengele kwa kipengele, tunaingiza nini, tunatoa nini. Yote hayo ni kukizi katika mchezo wetu wa riadha kwamba uwe na katiba yake iliyo imara na ambayo iko bora zaidi kupita katiba zingine, na katiba hii ambayo inaweza sasa kutumika katika chaguzi zijazo za nafasi mbalimbali katika shirikisho letu la riadha Tanzania.